Wachukulia hatua kali za kisheria wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe watakaokiuka sheria, taratibu na kanuni za biashara. Hayo yamebainisha na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo alipokutana na kujadiliana na wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe maarufu kama Wallput jijini Dodoma. Amesema kuwa kuna baadhi ya wazalishaji wa bidhaa ya saruji nyeupe ambayo wamekuwa wakiweka vitu vingi kwenye mifuko kwa lengo la kuwavutia wateja na kupandisha bei ya bidhaa hiyo bila kufuata sheria, taratibu pamoja na kanuni. Aidha, wazalishaji wa bidhaa hiyo wameonywa kuacha tabia hiyo mara moja, na ifikapo Februari 1, 2025 msako mkali utaendelea viwandani na sokoni. Hata hivyo, wazalishaji bidhaa wameelezwa kuhakikisha kuwa kabla ya kupeleka bidhaa zao sokoni ni sharti waanzishe ofisi za Shirika la Viwango Tanzania TBS na ofisi za Wakala wa Vipimo WMA.